Crazy Rocket now available on PMBet.
Mechi imeisha salama. Rotation imefanyika kidogo leo, kocha kafanya, imeenda vizuri. Tumepata matokeo, tunakwenda kwenye dabi. Kwa hiyo matokeo kama haya ni matokeo mazuri sana ya kuelekea kwenye mechi kubwa ya dabi. Kwa hiyo itawapa morali na kuondoa pressure kwa timu na pia sisi washabiki.
Unataka kusema mchezo dhidi ya Coast ni kipimo sahihi kwenu dhidi ya Young Africa?
Siwezi kusema, unajua kila mechi na approach yake. Huwezi kusema kama mechi hii ndio sawa na mechi ya dabi. Mechi ya dabi ni mechi special, inakuwa na vitu vyake, inakuwa na matarajio yake na kila kitu ambacho kiko cha tofauti. Kwa hiyo sio kama useme kama hii ndio inatupeleka kule, lakini hii inaondoa baadhi ya pressure kuelekea kwenye mechi ya dabi.
Che Malone na majeraha. Kwako pressure ikoje kuelekea dabi?
Hapana, mimi kusema kweli sijui kwa wengine, lakini mimi naamini wachezaji wote ambao wako Simba wanafaa kuvaa jezi yetu kutupigania, awe Ali Salim, awe Abel, awe mtu yoyote ambaye kocha atakayemwamini kucheza. Sisi kama mashabiki lazima turidhike, kwa sababu sisi tunaona dakika 90 ya mechi, lakini mechi ya dakika 90 inatengenezwa kwa mawiki na mamiezi. Kocha na wataalamu wengine wanakuwa nao, kwa hiyo anajua ni nani wakati gani wa kucheza mechi gani. Kwa hiyo mimi sina uoga, sina wasiwasi. Hawa wachezaji wote, mtu kama Ali Salim amedaka mechi kubwa, amedaka mechi na Wydad, kadaka mechi Amecheza mpaka dabi.
hadi dabi ashacheza.
Kwa hiyo kwa nini upate wasiwasi? Hatuna wasiwasi wote. Waje tu.
Mukwala kapiga hat-trick leo. Tarehe 8 ni mechi Simba na Yanga. Unaiona nafasi ya Mukwala kwenye mchezo wa tarehe 8 kwa sababu tayari anajua namna goli linapokaa?
Na ungependekeza
au unatamani aanze Ateba?
Sasa hiyo unajua hizi game plan, mimi sio kocha. Mimi kama sio kocha siwezi kujua game plan ya kocha kuelekea kwenye hiyo mechi. Pengine anaweza asianze na forward kabisa. Mimi nikamtaka Ateba au nikamtaka Mukwala, lakini akasema hii mechi sianzi na striker. Kwa hiyo sisi tutamwachia kocha ndo atatuamulia kitu gani cha kwenda kumfanya yule bwana mkubwa.
Ni kweli mnawaogopa?
Yanga anasema nyinyi ni mai wao. Mechi nne mtawalia mmefungwa na Yanga kwenye rekodi. Haikupi wasiwasi kwa namna yoyote kwamba Yanga wana rhythm au wanajua namna ya kuwafunga?
Hawatufungi bwana, watu bahatisha bahatisha tu. Watu bahatisha bahatisha tu. Mechi ya mwisho wametubahatisha, tumejifunga.
Goli moja.
Imetokea bahati mbaya tumejifunga, lakini kutufunga wao kama wao uchezwe mpira kweupe hawatuwezi, kwa sababu kwanza timu yao, mimi huwa nasema kila siku, umeona wengi ni vijana, sisi tunacheza ambao wanataka kucheza mpira, na bahati mbaya kwenye mechi mbili zilizopita timu yetu ni mpya, ilikuwa inajiassemble kuelekea kwenye ligi. Hawa wachezaji sasa hivi washaelewana, washakaa pamoja muda mrefu, atoki safari hii.
Kwani wale hawajaelewana, hamna vijana kwa?
Umri wao tutawapima umri. Sasa ile mechi tunasema msimu ulivyoanza kwamba hawa watu tunataka tuwapime umri, ndio safari hii muda umefika sasa tutawapima umri wao.
Sawa, tukutane tarehe 8.